Basi kinachofuata ni matangazo machache. Tamwomba Father Richard Nyonga ambaye anaratibu utaratibu unaofuata tupe matangazo, na baada ya hapo atamkaribisha Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa neno fupi na baraka. Father Richard, karibu.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, waheshimiwa mavika jenerali, nitakuwa na moyo wa umbo la korosho nisipowatambua majubilanti wetu, na kwa namna pekee mapadri wote, pia mashemasi, watawa wa kike na wa kiume, na waumini ambao tumehudhuria katika misa hii takatifu. Tumsifu Yesu Kristu. Kanisa la Kisinodi, Mungu ni mwema kila wakati. Basi awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali tena kwa mwaka huu kuadhimisha misa ya kubariki mafuta ya wakatekumeni, mafuta ya wagonjwa na kuweka wakfu mafuta ya Krisma. Kwa nafasi ya pili nimshukuru Baba Askofu kwa kutuongoza katika misa hii takatifu, na pia kwa namna nyingine tuwapongeze majubilanti wetu kwa mwaka huu. Kwa mwaka huu wanafikisha miaka 25, wanaazimisha miaka 25. Wameupiga mwingi. Kwa hiyo waliponing'inizwa mwaka 1997 hadi sasa hawajataka kushuka, wako pale pale, wameupiga mwingi. Tuwapongeze tena. Lakini kwa sababu leo ni sherehe ya mapadri, na hivyo tuwapongeze mapadri wote. Wamependeza, wajapendeza? Vigelegele. Basi na ndio maana Injili Shemasi ametuambia na akaweka na mtumishi akamrudisha chuo chake, ni kwa sababu ya sherehe. Mtupongeze tena. Basi ninayo matangazo matatu. Tangazo la kwanza, kama nilivyosema, leo ni sherehe ya mapadri, na hivyo mapadri wote na mashemasi na wale ambao wamepata ujumbe na watawa ambao wamepata ujumbe, tutakuwa na kanisa la kisinodi pale St. Dominic. Kwa hiyo mnaalikwa wote kufika ili msitupe ugumu tena wa kujibu lile swali ni wakina nani wanaobaki nyuma. Wote mnaombwa kufika hapo St. Dominic ili tuweze kushiriki katika kanisa hilo la kisinodi. Lakini tangazo la pili, kama kwa mapadri tunavyoona tuna majubilanti hapo wanaoazimisha jubilei yao, mapadri wetu tunao utaratibu. Kwa hiyo basi tuanze kuonana na mhasibu wetu ambaye ni Padri Konstantini Sendama, kama tulivyojiwekea utaratibu kila tunapokuwa mwenzetu anapoazimisha jubilei. Lakini pia tangazo jingine ni kutoka ofisi ya mito. Ofisi hiyo inawatangazieni fomu za kidato cha tano kwa seminari yetu, kwa seminari zetu zipo zinapatikana katika ofisi ya mito. Na hivyo mkachukue fomu hizo mlio na watoto ambao wanategemea kuingia kidato cha tano, Umfanye mtoto wako akipata division 2 aliye. Wako ukienda seminari si atapata 1, akipata tu ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo usimfanye mtoto ahangaike huku na kule, seminari zipo na fomu zipo. Mnakaribishwa katika ofisi hiyo. Tumsifu Yesu Kristu. Na wapongezeni sana kwa kushiriki misa hii takatifu, lakini mwenye zawadi zinaruhusiwa, tutakuwepo tunazipokea.